Mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo ameweza kuahidi kutoa kiasi cha fedha shilingi milioni 1 za Kitanzania kwa ajili ya kununua vitabu pamoja na kuahidi kupokea changamoto ya ubovu wa barabara na kwamba atapeleka swala hilo kwa mamlaka husika kwa kutumia wataalam ili waweze kutengeneza barabara hiyo kwa kuwa imekuwa ikitumiwa na wananchi walio jirani na eneo hilo pamoja na wanafunzi, jambo ambalo limefanya watu waweze kuteseka kutokana na ubovu wa barabara hiyo.
Basi mimi naomba tu kuwa shule na sister wetu, hizo gharama mniachie mie, nitawachangia milioni 1 kwa ajili ya hivyo vitabu. Pia tuna malengo sasa hivi ya kuhakikisha nishati safi inakwenda kwenye mashule yetu, ili tuondoe masuala ya uharibifu wa mazingira, masuala ya kukata kuni ovyo. Na leo wakati nazungumza pale na sister akasema tumepata taarifa hizo, lakini taarifa za ghafla. Ila tukipata ushirikiano tunaweza tukajikongoja. Na kwa sababu wazazi wa hapa ni wazazi waelewa, na mie pia sasa nimekuwa ni sehemu ya wazazi, japokuwa sina mtoto wa moja kwa moja anayesoma hapa, ila kwa kuwa mbunge, watoto wote hao wanakuwa ni sehemu ya familia yangu. Tumeweza kuzungumza na wenzetu wa Oryx, tukasema nataka tufanye shule hii iwe ni shule ya mfano, kwamba tuweze kushirikiana kwenye kuchangia. Wameniambia gharama za awali kutokana na idadi ya watoto tuliokuwa nayo hapa, kufunga ule mfumo unaweza ukatumia kama shilingi milioni 45. Lakini tumekubaliana kwamba kabla ya kukubaliana kama ni milioni 45 au pungufu kidogo ya hapo, watatuma kwanza mtaalamu aje aangalie jiko letu, afanye survey ya kutosha ili aweze kuweka gharama. Nimeona pia mmesema kuhusu changamoto ya school bus na yenyewe, maana mengine tayari nimeshayasemea, lakini niwaahidi tu mchakato utakapoanza wa kununua school bus tukafanya michango ya kutosha, basi na mimi mkinishirikisha sitaweza kuwaacha, kwa sababu naamini kwenye kutoa kuna baraka zaidi. Na mimi nimepita kweli, nimeiona hiyo changamoto. Ukiona barabara yetu ilivyo, na ukija huku ndani ukaingia Notre Dame ukaona mambo yalivyo, kwa ile barabara haifanani kabisa na hadhi ya shule yetu nzuri na bora kabisa iliyokuwa hapa. Kwa hiyo niwaahidi kwamba tutakwenda kukaa na wenzetu wa TARURA, na kwa sababu sisi nimechukua namba zako, tawaomba ikiwezekana wiki ijayo waje wakuone, muwatembeze, waangalie, alafu mwisho wa siku tutakaa nao tushauriane namna bora zaidi ya kufanya ili tuweze kufanya mabadiliko kwenye barabara yetu hii ambayo inaonekana sio kilio tu cha shule, lakini pia hata ni kilio cha jamii au wananchi wanaowazunguka. Kwa kumalizia kabisa, nimeona wazazi tuko hapa, nimeona pia kuna wanafunzi ambao pengine wana miaka zaidi ya 18 au 18 na kuendelea. Sasa hivi ni wakati wa kwenda kujiandikisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na sifa zake ni zile zile tu: uwe na miaka kuanzia 18, uwe raia wa Tanzania, uwe na akili timamu. Twende tukajiandikishe ili twende tukawachague viongozi wa kuhangaika na shida zetu.
Hadi sasa tumeweza kufanikiwa kuwaunganisha wanafunzi 120 kwenye bima ya afya ya wanafunzi kwa gharama kati ya wanafunzi 444 ya 50,400 na tayari wananufaika na huduma hiyo. Wanafunzi waliobaki wengi wao wanatumia bima ya afya kupitia wazazi wao, hasa waajiriwa. Burudani na michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule imefanikiwa katika eneo la kuhakikisha tunajenga vipaji vya kitamaduni na vya kisasa kuendana na kasi ya dunia katika teknolojia, kwani tumeweza kununua vyombo vya muziki pamoja na TV kubwa ya kisasa inchi 75 ambayo inatumika kwa masomo pamoja kuwapasha habari za kila siku zinazojiri nchini na duniani kwa ujumla.